Kwa mujibu wa Biblia Takatifu, kwa mujibu wa nini? Sio sayansi. Kwa mujibu wa Biblia Takatifu, dunia ina umri wa miaka mingapi? Wewe una umri wa miaka mingapi? 54, 55, 56, 57, 24, mpaka wenye mitatu hapo hapa, mpaka wenye mmoja. Dunia ina umri wa miaka mingapi? Kutokea kwa Adamu, alipoumbwa Adamu, mpaka kuja kwa Abrahamu ni miaka 2000. Unajuaje miaka 2000? Unahesabu kabisa kama ni msomaji wa Biblia. Unaanzaje kuhesabu? Utaona kwa mfano Adamu alikuwa na miaka kadhaa alipomzaa Seti. Si umeona tayari? Adamu alikuwa na miaka kadhaa alipomzaa Seti. Baadaye Adamu akaishi miaka kadhaa baada ya kumzaa Seti, akafa, akazaa watoto wa kike na wa kiume. Kwa hiyo unaona Adamu kumbe alifika mpaka hapa akafa. Alafu Seti akaishi miaka kadhaa akamzaa fulani. Kwa hiyo ukipiga mahesabu unapata umri kutoka Adamu alipoumbwa mpaka Abrahamu miaka 2000. Umenielewa eh? Umenielewa eh? Lakini kutoka Abrahamu unahesabuje? Rahisi tu. Unaanza Abrahamu akiwa na miaka 75. Akamzaa, unaanza kwa Nahori, kwa Tera, unakuja nayo kutoka kwa Abrahamu mpaka anazaliwa Yesu, miaka mingine mingapi? Miaka mingine mingapi? 2000. Kutoka kwa alipozaliwa Yesu juzi juzi, sasa na sisi tunaanza kunani kuonaona hapo mpaka leo ni miaka 2024. Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia dunia sina miaka 6000 na ishirini na ngapi? Na nne. Umenielewa sasa mwamba? Supige makofi. Lakini sasa kwa Bwana siku moja ni sawa na miaka mingapi? Turudie tena, kwa Bwana siku moja ni sawa na miaka mingapi? Sema 1000. Yaani kwa Mungu moja na 1000 ni kile kile. Yaani kwa Mungu miaka 1000 ni sawa na siku ngapi? Kwa hiyo kama tuna miaka 6000 ina maana kwa Mungu tuna siku ngapi? Hii miaka 24 tunaingia siku ya ngapi? Siku ya ngapi? Siku ya saba ni ya kupumzika. Aliyepiga makofi amenielewa. Ambaye hakupiga makofi amepiga makofi na nijue kwamba kanielewa, ila amepiga makofi baada ya mimi kusema wenzake wamenielewa. Nirudie tena, dunia sasa kwa mujibu wa Biblia, sisemi kwa mujibu wa sayansi. Nitakuja kukuonyesha kwa mujibu wa sayansi maana yake nini, kwa sababu mimi huwa nazungumza vyote kwa pamoja. Na mimi kumhubiria mwanasayansi naona ni vyepesi zaidi kuliko asiye mwanasayansi. Wakati wengine wanaona kumhubiria mwanasayansi ni ngumu, mwanasayansi ni rahisi kumwamini Yesu kwa sababu science supports the Bible. Miaka 6024 mpaka leo tangu Adamu aumbwe. Na kwa Mungu kwenye Biblia Mungu anasema kwangu mimi Mungu mwaka 1000, miaka 1000 ni sawasawa na siku ngapi? Siku moja. Ina maana miaka 6000 kwa Mungu ni siku ngapi? Siku sita. Na hii miaka 24 sasa 6024 ni siku ya ngapi? Siku ya saba tunaingia, ambayo kwa mujibu wa Mungu fanya kazi zako siku ngapi? Sita. Siku ya saba Sabato, pumzika. Kwa hiyo kwa waelewa tu kwamba miaka hii tunayoianza kuna sabato mahali, kuna pumziko la kweli. Pumziko la kweli nalolisema simaanishi kwamba kutakuwa na mafanikio. Kuna unyakuo pale. Hebu nikugusie kidogo, labda uamke amke kidogo. Naona kama huamke amki.
Biblia inasema fanya kazi siku sita, siku ya saba pumzika, kwa maana ni sabato ya Bwana. Fanya kazi siku ngapi? Sita. Siku ya saba pumzika. Umenielewa? Kuna sabato, zilikuwa sabato za aina mbili. Sabato ya pili, fanya kazi miaka sita. Mwaka wa saba usiilime kabisa nchi, pumzike. Ushawahi kusoma kwa Biblia? Nikusomee, nafikiri nikusomee, maana ndiyo huwa ni nyepesi tu. Tukianzia mstari wa pili, Kutoka 21 mstari wa pili, ukimnunua mtumwa wa Kiebrania atakutumikia muda wa miaka sita. Mwaka wa saba atatoka kwako huru bure, kwamba aliingia kwako peke yake akatoka hivyo peke yake, kwamba ameoa mkewe atatoka aende pamoja naye, kwamba ni bwana wake aliyempa huyo mke, naye akamzalia wana wa kiume au wa kike. Yule mke na wanawe watakuwa ni mali ya bwana wake, naye mume atatoka peke yake. Kwa hiyo unaona kulikuwa na sabato ya mwaka wa sita, wa saba, kwamba unafanya kazi alafu mwaka wa saba inakuwa ni sabato ya Mungu. Ardhi inapumzika. Na wakati ardhi inapumzika watu hawalimi kabisa kabisa, kwa sababu ni sabato ya Bwana. Kwa hiyo sabato ya kwanza fanya kazi siku sita, siku ya saba pumzika. Sabato nyingine endelea na shughuli zako za kilimo miaka sita. Mwaka wa saba hakuna mtu wa kulima, wote mnapumzika. Na ndio maana Mungu alikuwa anawabariki sana ili wawe na chakula hata wakati ule wa mapumziko, kwa sababu ni sabato. Lakini utaiona na ile sabato ya pili sasa ambayo tunaishika mara nyingi, ule mstari wa 12, 1 2 3. Siku sita fanya kazi yako, na siku ya saba pumzika, ili kwamba ng'ombe wako na punda wako wapate kufanya nini na wao? Punda anapumzika, ng'ombe inapumzika, ardhi inapumzika, mtu anapumzika. Kwa mpango wa Mungu yani. Kuonyesha kwamba Mungu ni baba wa vyote. Anavyoiona nchi ndivyo anavyomuona punda. Wewe tu naiona nyingine ni ardhi, lakini Mungu anaona the same. Sasa ndio nikakwambia unafanya kazi siku sita, siku ya saba unapumzika. Unafanya kazi miaka sita, mwaka wa saba unapumzika. Kwa mujibu wa Mungu, sasa hivi tuko miaka elfu ngapi? 6024 kwa mujibu wa Biblia. Lakini kwa Mungu ni siku ngapi? Ni siku ngapi? Sita. Na Biblia inasema kuna miaka 1000 ya kupumzika, milenia. Baada ya hii miaka 6000 kuna 1000 pale sasa ya kupumzika, milenia, kwenye utawala wa mwanakondoo. Sasa nisikilize vizuri. Mungu alikutoa wewe mbinguni akakuleta duniani. Haya maneno uyaamini. Wewe hujazaliwa na baba yako na mama yako. Na hapa ndipo kwenye vita kubwa sana. Hapa ndio baba wa vita vyote. Wewe Mungu amekutoa mbinguni, ulikuwepo. Hebu nianze kukuthibitishia kwamba wewe ulikuwepo. Watu wengi wanapowaza kuzaliwa huwa wanawaza kutungwa mimba. Neno kuzaliwa kutoka ndani ya. Nimezaliwa na mama, nimetoka ndani ya. Nimezaliwa na Mungu, nimetoka ndani ya Mungu. Ndio kuzaliwa. Ganda la nje linatoka ndani ya tumbo la mama. Ganda la ndani linatoka ndani ya Mungu. Inatokaje? Kwa maana Mungu akapulizia pumzi ya uhai. Hii pumzi inayotoka ndani ya Mungu ndio umetoka ndani ya nani? Ya Mungu. Umezaliwa na nani? Na Mungu. Kila kilichozaliwa na Mungu, kila kilichotoka ndani ya Mungu hushinda ulimwengu. Wewe ulikuwepo pamoja na Mungu kule mbinguni. Ikampendeza Mungu utimilifu wa wakati ulipofika, Akakutuma hapa kwa ajili ya kazi. Na umekuja ukiwa mzima mzima, hujatuma ukiwa katoto. Wa nje ni mtoto, wa ndani ni dude la mbinguni zima zima namna hiyo. Na una wenzako hapa duniani wenye makusudi mamoja na wewe, wenye lengo moja na wewe, wenye makusudi yanayofanana, wenye kazi inayofanana, wenye mwelekeo unaofanana, wenye maono yanayofanana, mliotokea mtaa wa kufanana. Una wenzako hapa, huko peke yako. Unajuaje una wenzako? Kile kitendo cha Yesu kuwa na mitume 12 anatuambia peke yako haiwezekani. Mimi mwenyewe ni Mungu na nimetoka mbinguni, lakini nahitaji watu 12 pamoja nami. Na wewe unapotoka mbinguni huwa hawatokagi mmoja mmoja, wanatokaga makundi makundi, kwa kazi zinazofanana, mwelekeo unaofanana na maono yanayofanana, na kumaliza kwa pamoja. Mtu aseme haleluya. Ni ngumu tu kuwafahamu ukiwa hapa duniani, lakini sisi wenye macho ya rohoni huwa tunaweza kufahamu. Huyo tumetoka mtaa mmoja, tuna makusudi na kazi ya kufanana na lazima tuimalize. Na ndio maana kila nikitaka kumwacha najikuta niko naye, kila akienda ambaye anajikuta anarudi, kwa sababu huna namna ya kunikwepa. Baba yetu ni mmoja, makusudi yetu ni mamoja, mwelekeo wetu ni mmoja, kazi yetu ni moja, na tutamaliza kwa pamoja. Mtu aseme haleluya. Unanielewa? Kuna watu hutawakwepa, hata kama ukiwachukia, ukikaa hivi, ukikaa nalichukia ila nimemisi tena. Haujamisi tena, sio swala la kumisi tena. Mmetoka ndani. Roho ndiyo itiayo uzima, yaani wewe ndiyo utiaye uzima. Lile ganda la nje halifai kitu. Maneno nayowaambia ni roho na ni uzima. Roho ndiyo itiayo uzima, yaani uzima unatoka kwa mimi. Unanielewa eh? Unanielewa eh? Unanielewa eh? Anayetoka kwetu hakuwa wa kwetu. Aliyekuwa wa kwetu huwa hatoki kwetu. Maana hajaja kwetu kwa sababu ametupenda, ameelekezwa kutoka mbinguni aje kwetu. Hata kama alikuwa Liwale, jambo litafanyika afike kwetu. Hata kama alikuwa Tandahimba, jambo litafanyika ili afike kwetu. Hata kama alikuwa Sengerema, jambo litafanyika ili afike kwetu. Hata kama alikuwa Machame, alikuwa Rombo, alikuwa Arusha, alikuwa Manyara, alikuwa Tanga, alikuwa Mwanza, alikuwa Sengerema, alikuwa Tandahimba, alikuwa Katavi, jambo litafanyika mpaka afike akutane na wenzake. Mungu akukutanishe na wenye maono mamoja na wewe, wenye safari moja na wewe, wenye mwelekeo moja na wewe, watu mtakaobeba kazi ya Mungu pamoja. Piga kelele haleluya! God does not permit that you stay together when you are not meant to be together. Nikwambie jambo moja hapo. Sikiza vizuri. Mungu akitaka mkae wote, anawapa roho moja. Anawapa roho moja. Umenielewa? Mungu anasema hivi, Elia anataka kwenda mbinguni. Anamwambia mwanae wa kiroho Elisha, mwanangu, wewe ni mwaminifu. Mimi na shughuli ngumu. Mwanangu, sitaki uteseke kama mimi. Wewe ka, yani Elia, kwa kawaida watoto nawahurumia. Unakuwa unafunga na kuomba, wewe unafunga na kuomba, unaona mwanangu asiteseke, mwanangu fungulia wewe. Mwanangu wewe kula chakula. Sisi wazazi huwa tuko namna hiyo. Unapokuwa umetangaza kufunga na kuomba, unatamani wale wale. Sasa unaona wanateseka ila mimi naweza. Namna ulicho wewe umewekewa kitu cha kukusaidia kwenda unakokwenda. Zamani mimi nilikuwa nahangaika sana na watu, huyu lazima nimbadilishe. Nilipokuwa hekima nikasema kuna wa hivi, kuna wa hivi na kuna wa hivi na kuna wa hivi, kuna sampuli mbalimbali. Na mwenye uwezo wa kubadilisha sio mimi. Neno likimshindwa kumbadilisha, mimi sina ujanja, wacha aendelee sawa sawa na alivyopangiwa. Kwa sababu hata waovu na wenyewe ni kwa siku ya uovu.
Umenielewa eh? Nisingependa uwe kwenye upande ule, lakini wewe ulishuka. Sio Qur'an tukufu peke yake iliyoshuka, na wewe ulishuka. Sio Biblia peke yake iliyoshuka, na wewe ulishuka. Sio malaika Gabrieli peke yake aliyeshuka kuja kumwambia Bikira Maria atachukua mimba, na wewe ulishuka. Wewe ni wa mbinguni, uko hapa duniani kwa jukumu maalum, na utalimaliza hilo jukumu ambalo umepewa, na nguvu za kulifanya umepewa, nguvu za kulimaliza umepewa, na hakuna mtu atakayekushinda kwenye hilo jukumu lilopewa. Wa kushindana na wewe wapo, ila utashinda. Wa kukupinga wapo, ila utashinda. Wa kukuzomea wapo, ila utashinda. Wa kukuaibisha wapo, ila utashinda. Vikwazo vipo, ila utashinda, kwa sababu tangu ulipoanza umekusudiwa kushinda, na utashinda kwa jina la Yesu. Ukijua Mungu anavyofanya kazi na ukajua anavyofanya kazi, unapumzika. Hakuna jipya chini ya mbingu. Mambo huenda, mambo huja. Utokako upepo ndiyo uendako, yatokako maji ndiyo yaendako, milima itokako ndiko ilikokuwa. Hakuna jambo jipya.